Roho ndiye atiaye uzima, mwili haufai kitu.
Roho ndiye atiaye uzima, mwili haufai kitu.
Maneno niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Amina.
Amen.
Hapa Yohana akanaambia watu, anasema ni roho peke yake anapeana uzima na mwili haufai kitu. Roho akanapeana uzima. Watu wanaanza kujiuliza roho ndio nini na mwili ndio nini? Usijiulize kuhusu mwili wala roho, kwa sababu Yohana anakuja kumaliza na kusema kwa maneno ninayowaambia ndio roho. Kama mlikuwa mnatafuta kujua roho ndio nini, ni maneno niko nawaambia, na ndio roho na ndio uzima. Acha ile kitabu moja.
Amina. Ndio, nimefunga.
Ingia katika kitabu cha Mwanzo 1:26.
Tunaingia katika kitabu cha Mwanzo 1 aina ndio vile papa.
Iko na kichwa. Soma ya kichwa iko hapo. Mimi nataka kichwa.
Kichwa yani ni headline. Kuna Biblia zenyewe zinakuanga na headline, zingine hazina. Sasa msikie. Kitabu cha Mwanzo. Kichwa kinaimba hivi: kuumba ulimwengu.
Inaimba nini? Kuumba ulimwengu.
Ndio.
Mimi nataka leo ulimwengu uumbike. Yaani ulimwengu ulikuwa tayari ushaharibika, ni kazi ya kuumba ulimwengu. Hii ulimwengu sharti iumbike. Shuka 1:26.
Moja ngapi? 1:26 tayari mwalimu. Inasema hivi.
Nasema nini?
Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano. Huyu Mungu alikuwa na nani? Huyu Mungu anafanya kazi ya kusema. Na baadaye anasema tumfanye. Alikuwa Mungu na nani? Huyu Mungu si hata anafanya kazi ya kutuchanganya. Yetu sisi tunajua Mungu ako peke yake. Na huko anatuambia na tumfanye. Ina maana tena Mungu ako na Mungu mwingine. Ni hatari. Shuka.
Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Ati tumfanye mtu kwa mfano wetu. Ina maana walikuwa wengi.
mwenye sura yetu,
Na anataka kufanya mtu kwa mfano wetu.
mwenye sura yetu, na watawale juu ya samaki za bahari na juu ya ndege za hewa na juu ya ng'ombe na juu ya nchi nzima.
Anasema na tumfanye mtu nawe na sura yetu. Leo hii wewe ndio uzae mtoto wako na anakuwa kwa sura ya mtu mwingine, hiyo ndio inapata shida. Lakini Mungu akasema tumfanye mtu kwa sura yetu. Yaani kila mtu anapozaliwa azaliwe kwa sura yetu. Mimi nataka tu kila mtu azaliwe kwa sura yangu. Kama mtagombana ndani ya ndoa sijui, lakini tu mzalike kwa sura yangu. Maana Mungu alisema tumfanye mtu kwa sura yetu, nawe na mfano we mfano. Sasa kumbe sasa vile tuko, wewe uko kwa mfano wa nani? Na uko kwa sura ya nani? Si ya babako na mamako. Na kama uko kwa sura ya babako na mamako, hauko kwa mfano wa Mungu, uko kwa mfano wa Mungu. Kazi kubwa ambayo Mungu anafanya kazi ya kuumba. Anafanya kazi ya kuumba ili watu wafanye kazi ya kutawala. Lakini leo unapata watu wanaumbwa, lakini hawafanyi kazi ya kutawala. Mtu anapoona hata kamdudu anakimbia, wewe mtawala, hata mdudu anakuogopesha, huko unatawala nini? Hata wadudu wanakuogopesha. Kanyoka kanakuogopesha. Na uko unajiita mimi niko mtawala, unatawala nini? Usiwache kutawala. Maana kazi kubwa Mungu alipoumba, alifanya kazi ya kunini? Kutawala. Mtu aliumba kwa ajili ya kutawala. Wewe unapoona tu kitu kako, jambo lolote unapoambiwa linapokuingia tayari linakuua. Tayari linakuachia mafaragano. Inakuona kwamba unaanza kuona Mungu kwa shetani. Ni kwa sababu gani? Haujaumbika. Hauko kwa mfano wa Mungu. Huko kwa mfano wa Mungu kila kitu unaona tu mbele za Mungu. Mungu alipokuwa akiumba, alisemanga tu ni vyema na ilifanya nini? Ilikuwa vizuri. Lakini wewe kila kitu unaona tu kwa ubaya. Kwa nini unaona kwa ubaya? Haujaumbwa kwa mfano wa Mungu. Mungu mfano wake ni kuona tu kila kitu kwa sawa, kwa sawa. Lakini kama unakuwa na mfadhaiko, sijui uko mguu mmoja ndani mguu mmoja nje, na maana kwamba haujaumbika kwa mfano. Mwenye kuwa kwa mfano miguu zote pamoja. Tuachilie kwa
Amina.
Shuka mwalimu.
Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, mwenye sura yetu, na watawale juu ya samaki za bahari.
Kazi kubwa, fanye kazi ya kutawala juu ya samaki. Samaki ndio na shida. Shida ya mtu kutawala, anaanza kutawala kwanza samaki. Lakini samaki wao utawali samaki, samaki ndiye kutawala. Leo hii kukitokea na mtu anakula samaki, umesikia kukitangazwa? Inatangaza samaki, mtu anakula samaki. Lakini samaki ikikula mtu kwa maredio. Samaki imekula mtu. Wewe wakati unaikulanga inakutangazanga. Leo wakati unatenda tu vizuri, neno la Mungu linakugusa, unasema leo neno la Mungu limekuwa vizuri. Lakini tukigusa ubaya wako, linahubiri miti. Tulikuwa tunataka tuhubiri miti. Tunahubiri watu.
Na ni kwa ajili yenu ndio maana ninahubiri. Amungekuwa ningehubiria vipi?
Amina.
Lazima mwenye kuhubiriwa na akuwe na nini? Akuwe na sikio la kusikia, asikuwe na masikio. Awe tu na sikio la kusikia. Shuka.
Watawale juu ya ndege za hewa na juu ya ng'ombe
Kazi nyingine ni kutawala juu ya ndege za hewa. Juu ya ndege za hewa tunapata kuna njiwa, kuna kunguru na kuna ndege wengine hata wenye hawaeleweki. Mikia mifupi, mikia mirefu, lakini ni ndege. Kumbe tuangalie hawa ndege wanapaa kwa wakati wote na mabawa mawili, lakini kuna wa usiku na kuna wa mchana. Kumbe katika ndege wewe angalia ni ndege mgani nafaa mtawala na ndege mgani hufai kumtawala. Lakini wewe unataka tu kutawala ndege, lazima ujue huyu ndege ni wa mchana ama ndege wa usiku. Ndege wa mchana anakuanga je na ndege wa usiku anakuanga aje? Kumbe wewe uangalie kuruka kwa ndege, jinsi anaruka. Ukiona ndege anaruka na miguu inabaki imekunjama, huyo ndege kwanza ni wa usiku. Lakini ndege wa mchana anaruka, lakini miguu yake imenyoka, iko kwa laini. Shuka.
na juu ya nchi nzima
Na juu ya nchi nzima.
na juu ya kila mtambazi anayetambaa juu ya nchi.
Sasa mitambazi ndio tatizo. Mitambazi ndio tatizo. Kama mtambazi kanafanya kazi ya kutambaa, mmekaa hivi, kuna kona kona hii, kuna kona kona ile. Naye ukatawale. Wewe unataka tu kutawala vikubwa, lakini unasahau vile vidogo ni hatari. Unataka kutawala kenye kinaonekania mbali, lakini kenye kutambaa ndio hatari. Wewe utakajua wakati unakonea huku, kumbe kako huku. Nilimwona hapa. Ndio hapa. Kumbe fanya kazi ya kutawala, lakini shabaha kubwa na katika onyesho kubwa ambao unaambiwa na angalisho kubwa kwa mitambazi. Angalia vizuri sana, kama kuna cha kuogopa, ogopa sana mitambazi, na ndio itawale sana, maana ndio inavunja kanisa letu. Unapata kazi ya mtambazi, anasema nilifika nikaona ikasemekana wewe umekuwa mtangazaji wa kanisa yetu. Wewe ndio kuonanga tu, wengine hatunanga macho ya kuona. Wewe ndio unajua, wengine hatujui. Ndio maana kamtambazi kanakuwa kanateleza, akashikiki. Unakuona kona hii, unaiona kona ile. Ni mtu ni mwenye kuwa na tabia uchongezi, ni mtu mwenye kuwa na tabia kugonganisha, ni mtu mwenye kuwa na tabia kutaka kuelimisha. Anaelimisha. Wewe kama uko umeelimika vizuri, mbona tena unakuwa unataka kuelimisha wengine? Wewe kama ulielimisha, si uende ufanye yako basi. Mwalimu, achana na ile kitabu.
Ndio nimefunga.
Funga katika kitabu cha Zaburi.
Tunaenda moja kwa moja mpaka Zaburi ngapi mwalimu?
84 ile mstari wa 11.
84 mstari ya 11 inalia hivi. Tunasoma kitabu cha Zaburi 84 mstari ya 11.
Mstari wa 11.
Mstari ya 11 yani. Kichwa kinaimba hivi: kutamani nyumba ya Mungu,
Kutamani nyumba ya Mungu. Hatutatamani nyumba ya Mungu. Shuka 11 Mungu.
kwa kuwa Bwana Mungu ni jua
Kwa kuwa Bwana Mungu ni jua.
na ngombo. Kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngombo, Bwana atatoa neema na utukufu.
Ati Bwana Mungu wetu ni jua, na kazi yake atatoa neema na utukufu. Kumbe wakati tuko tunaangalia jua, tuko tunafanya kazi ya kuangalia Bwana Mungu, na tunasoma vizuri ya kwamba hakuna yeyote aliyeonanga Mungu. Na jua usiku na mchana tutaionanga. Haleluya.
Amen.
Kumbe ukae kama ni kujua kwamba utembee ukijua Bwana Mungu ni jua. Katika miangaza Mungu alifanya kazi ya kuumba miangaza. Alianzanga na mwangaza mkubwa na akasema utawale mchana ndio jua. Kumbe wakati unaangalia jua, unaangalia nini? Unaangalia Mungu. Tunataka ufanye nini? Uangaziwe na jua. Usiwe mtu wa kuangaziwa na mwezi. Usiwe mtu wa kuangaziwa na nyota, bali angaziwa na jua. Maana Bwana Mungu wetu ni jua, na tena mwenye utukufu na heshima. Ukitafuta kuheshimika ndani ya dunia, tafuta Bwana Mungu, tafuta Mungu, tafuta ufahamu wa Mungu, tafuta akili ya Mungu, ndio atakayokufanya uheshimike. Na popote penye utapita utaheshimika.
Kaa tu, kazi yako ni kuangalia miangaza. Na ukiangalia miangaza, huko unaangalia mwezi, huko unaangalia nyota, ni hatari. Biblia inatuambia kuna utukufu wa miangaza mitatu. Eti kuna utukufu wa jua, na kuna utukufu wa mwezi, na kuna utukufu wa nyota. Basi kama kila mwangaza uko na utukufu wake, basi mbona tusisitize kwamba tufuate utukufu wa jua? Ni kwa sababu utukufu wa jua ndio unaangaza. Mwalimu, siko pale.
Ndio. Ndio.
Chana nao kitabu.
Nimefunga.
Funga.
Ndio.
Fungua.
Wapi?
Penye utafungua hapo soma.
Nimefungua tena Zaburi mwalimu.
Soma hapo penye umefungua.
Zaburi 137. Kichwa kinalia hivi. Kilio cha Yuda.
Kilio cha Yuda, soma.
Kilio cha Wayuda. Kando ya mito ya Babeli, pale tuliketi, ndio tukalia, wakati tulipokumbuka Sayuni.
Kando ya mito ya Babeli, Wakati tunafanya kazi ya kukumbuka Sayuni, na umoja mwenyewe unaangalia umeketi kwa mto wa nani? Wa Babeli. Na kwanza ni kilio cha Yuda. Wewe mwenye kupendanga utukufu, wewe Yuda mwenye kupendanga maheshima, ni kilio chako kwa sababu unashindwa kukaa ndani ya mapenzi ya Mungu na unakaa katika ubaya na unataka utukuze Mungu. Haje sasa? Unatukuzaje Mungu wakati uko unatenda mabaya? Mungu unamuita, lakini Mungu anakuja anaangalia ubaya ambao wewe uko unautenda usiku kama vile mchana. Inakuwa ni maombolezo. Yuda inafaa uomboleze, maana utukufu ambao uko unaangalia ni utukufu wa Babeli, lakini unataka utukufu uwe ni wa Sayuni. Shuka Mungu.
Kando ya miti ya Babeli, pale tuliketi, ndio tukalia, wakati tulipokumbuka Sayuni.
Tukalia. Tulifanya kazi ya kukumbuka Sayuni.
Mbili nalia, katika miti iliyo katikati yake
Katika miti iliyo katikati yake
tukatundika vinubi vyetu.
inabidi tutundike kwanza vinubi. Uliambiwa katika shamba la Edeni kulikuwa na miti minne na kulikuwa na miti ambayo ilikuwa katikati. Huyu mwenye kutundika vinubi, vinubi havitundikwi kwa kila mti, lakini ni mti wa katikati. Wewe unafanya kazi ya kutundika vinubi, lakini unatundika vinubi kwa miti ambayo si ya katikati. Ndio maana mavi yanatoka, ndio maana maombolezo yataingia. Lakini kama utachukua vinubi na utundike katika nini? Mti wa katikati, lazima utafika. Funga ile kitabu.
Nimefunga tena tayari mwalimu.
Fungua.
Mwalimu, ni kama Zaburi imekupenda.
Shuka.
Tunasoma kitabu cha Zaburi mistari yake ya 119.
Shuka.
Mistari yake ya 166 Inalia, nimetarajia wokovu wako,
Soma. Nimetarajia wokovu wako, e Bwana,
e Bwana, na nimefanya maagizo yako.
na nimefanya maagizo yako.
Nafsi yangu imetii shuhuda zako,
Nafsi yangu imetii shuhuda zako,
na ninazipenda sana. Nimetii mafundisho yako na shuhuda zako.
Sasa nafanya kazi ya kutoa maagizo. Maana Timotheo alifanya kazi ya kuagizwa na Paulo. Akasema, mwanangu, kama utaenda na uangalie magumu yamekupata na uangalie tumbo lako lina tatizo, tafuta kamnyeso kidogo ukunywe kwa sababu ya shida tumbo yako. Nami nimefanya kazi ya kuangalia ndani ya tumbo mna tatizo. Ndio maana somo la mstari, rudie vizuri mwalimu.
Nimetarajia wokovu wako,
Mimi natarajia wokovu wako kupitia nyinyi, natarajia wokovu wako Mungu uonekane katika Ruiru.
e Bwana, na nimefanya maagizo yako.
Na kazi kubwa kama unataka wokovu uonekane ni kutimiza tu maagizo ya Mungu.
Nafsi yangu imetii shuhuda zako,
Na nafsi yako inafaa itii ushuhuda, na lazima uzipende.
na nimezipenda sana. Nimetii mafundisho yako,
Na kikubwa kutii mafundisho. Neno la Mungu na jinsi mwalimu anavyokushauri utii hivyo. Maana hiyo ndio itafanya kwamba wokovu uonekane. Hiyo ndio itafanya wokovu uonekane ndani ya jamii yako. Ndio itafanya wokovu uonekane ndani ya familia yako. Ndio wokovu itaonekana ndani ya maisha yako. Utii mafundisho. Shuka.
Nimetii mafundisho yako na shuhuda zako, maana njia zangu zote ni mbele yako.
Ati njia zako zote ziwe mbele ya Bwana.
Kilio changu kikukaribie, e Bwana.
Na kama utatii njia zako zote zitakuwa mbele ya Bwana. Ni sharti kilio chako kitakuwa mbele ya Bwana. Kila jambo utakalo litamka tu mbele ya Mungu atakutendea.
Unipe ufahamu sawasawa na neno lako.
Ati akupe ufahamu sawa sawa na neno, akupe ufahamu. Kama utatii mafundisho, ufahamu utaupata. Hapo ndipo penye ufahamu unapatikana. Funga kile kitabu.
Ndio.
Mathayo katika kitabu cha Yohana 1:1.
Yohana 1:1 inaimba kichwa neno.
Neno.
Katika mwanzo alikuwa neno.
Sasa katika mwanzo kulikuwa na neno. Na hapo katika Mwanzo 1 unaambiwa katika mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia. Naye Roho wa Mungu alikuwa ametulia juu ya uso. Kumbe katika maji ambayo unataka kukunywa, hakikisha kwanza yana uso. Usikunywe tu kila maji. Maji ambayo yana uso. Wewe mtoto anafanya kazi ya kuletea maji. Yaangalia kwanza yale maji yana uso. Ni sharti maji yawe na uso. Lakini kama utafanya tu kazi ya kunywa kila maji ambayo unapata, lazima itakusumbua tumbo. Kumbe maji ambayo itasumbua tumbo, ambayo Bwana anafanya kazi ya kutulia, ni maji yenye kuwa na uso. Na ndio maana katika mwanzo kulikuwa na neno. Hili neno ni neno lilikuwa limetulia juu ya nini? Ndio maji ile ya mwanzo, ambayo ni maji ambayo ilikuwa na uso. Shuka.
Katika mwanzo kulikuwa na neno, na neno alikuwa pamoja na Mungu,
Ati na neno alikuwa pamoja na Mungu.
na neno alikuwa Mungu.
Tuko tunajiuliza leo. Tunajiuliza sana habari ya Mungu. Na uko naambia hapo mwanzo kulikuwa na neno. Na hii neno ilifanya kazi ya kuwa karibu na Mungu. Na hii neno ikawa tena ndio Mungu. Na tunafanya kazi ya kumtafutanga Yesu ashuke. Na huku naambiwa kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Na unaambiwa kwamba neno alikuwa pamoja na nani? Na Mungu. Naye neno alikuwa Mungu. Kumbe pale mwanzo kulikuwa na neno. Neno ambalo alikuwa pale mwanzo ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na alikuwa pamoja na nani? Na baba yake ambaye ni nani? Ni Mungu. Na huyu neno alikuwa nani? Alikuwa Mungu. Neno ni la Mungu. Mwanzo ambayo tunazungumzia ni wewe wakati unaanza kupata ufahamu wa Mungu, ukubali neno Yesu awe ndani mwako na tena uwe karibu na Baba, na Baba tena ndio neno. Maana pasipo neno hakungekuwa na chochote kilichoumbika, lakini kwa neno kila kitu kiliumbiwa.
Amina.
Kama unataka kufanya kazi yetu wewe pia kesho uumbe, ni uwe na nini? Na neno. Ndio maana utafanya kazi ya kutawala. Hautatawala kama huna neno ndani mwako. Hautakuwa na utukufu wa Mungu kama huna neno ndani mwako. Ni sharti uwe na neno. Ni neno litakufanya kutawala. Na kutawala, utatawala uzuri na utatawala ubaya.
Amina.
Kuna uzuri ambaye inafaa utawale na kuna ubaya ambao unafaa utawale. Mtu atakuletea neno nzuri, ni neno la Mungu ndio. Amekusomea maandiko ndio, lakini sharti uiangalie yako ni maandiko yenye kukaa ndani ya akili na mawazo ya mtu, yako na uso ama hayana uso. Ni sharti ni neno lenye litabaki ndani ya akili yako, na ni neno ambalo litakuokoa, lakini neno ambalo halina uso haliwezi kukuokoa. Ndio maana kila kona neno la Mungu linahubiriwa. Kila mahali ukipita neno la Mungu linahubiriwa, lakini watu wanabaki tu watenda mabaya, haliwatishi ubaya. Maana ni maji lakini hayana uso. Ni neno la Mungu tunasoma tu kwa ajili ya kusoma, lakini si kwa ajili ya kuacha ubaya. Lakini neno ambalo liko na uso linakuachia ubaya. Ndio maana unapata Biblia tumesoma inatuambia utukufu, ati tuko katika utukufu wa Yuda. Na katika utukufu wa Yuda tena tuko katika mto wa Babeli. Mto unakuanga na maji, lakini shida ni maji ya Babeli. Na katika hii Babeli tuko nafanya kazi ya kufanya nini? Tunataka ati tutakumbukanga Zayuni. Lazima ukumbuke Zayuni.
Amina.
Leo Ukijichanganya ukaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, utakumbukanga neno ambalo tunakufundisha. Itakuwa ndani ya akili yako. Tumejuana ndani ya neno. Kama si neno labda tungejuana. Lakini kwa sababu ya neno ndio tumejuana. Kumbe urafiki wetu na mimi na wewe ni neno. Furaha yangu na hapo furaha kunapokuwa na furaha juu yako ni kwa sababu ya neno.
Amina papa.
Sina nyingine ambayo naweza jivuna. Maana mimi siko Mwibrania, mimi siko Mkenya, mimi niko mnani? Mimi niko Mwibrania kutoka halisi asili ya Mungu, siko asili ya mwanadamu. Hata wewe ndugu yangu leo na ukatae neno la Mungu sikujui. Ni heri niende na mguu mmoja, lakini niingie katika ufalme wa Mungu kuliko niende na miguu miwili na niangamie. Ndio maana kikubwa ambacho kitakufanya uweze kufika mbali na ufike mwisho, usikie furaha ya kujua Mungu ni neno la Mungu liwe ndani mwako, na kila jambo unalolitenda, wacha neno la Mungu likuwe linakuongoza. Ndio maana mtu wa Mungu unapokuwa unapewa mafundisho, uwe na muda wa kukaa chini kuchagua, muda wa kukaa chini kureverse. Unaangalia mwalimu alikuwa anasema hivi, inamaanisha nini? Maji maanake nini? Mungu maanake nini? Mbingu maanake nini? Kesho na wewe utasimama utahubiri. Kesho na wewe utafundisha wengine.
Amina.
Maana pale tumeambiwa kwamba naye neno akakuwa ni Mungu. Kumbe utakavyokuwa na neno la Mungu, kesho utafanya kazi ya kuokoa, kesho utafanya kazi ya kuumba wengine. Mungu alifanya kazi ya kuumba, na hata na wewe tuna furaha, maana kesho tunaona lazima wewe pia utafanya kazi ya kuokoa wengine, pia waokolewe kupitia wewe, wengine waone Mungu kupitia wewe, wengine matatizo yafike mwisho kupitia wewe.
Amina.
Isiwe tu kwamba wewe ulipata tu kupokea, lakini ukabaki vile. Mwenye talanta, Mungu kuna mkubwa aliyetoa talanta, akatoa talanta 10, akampa mwingine, akampa 2, akampa 1. Kila mwenye talanta aliyeitumikisha, Biblia inasema kwamba aliongezewa, lakini mwenye hakuitumikisha alinyang'anywa. Kumbe kwa faida yako ya kujua neno la Mungu, kuwa na tamaa na hamu na kiu, ili kesho na wewe pia ufundishe wengine. Na kama utakuwa na hiyo nia, ndugu yangu, nakwambia utajua neno la Mungu sana. Utakuwa Biblia. Vitabu hizi zitakuwa zimejaa ndani ya kichwa chako. Na hakuna mahali Biblia utafungua ushinde kuisoma. Bora tu uwe na nia ya kuokoa hii ulimwengu. Tuko wachache. Sisi wote tuko wachache, tuweze kuokoa hii ulimwengu hata Kenya peke yake. Kumbe ni sisi tufanye nini? Neno ambalo tunajua tuwafundishe wengine, tuwaokoe wengine. Wengi wanapita katika matatizo. Basi wachache bali bwana, karibu tena Yesu Kristo.
Amina.
Amina.
Amina kanisa.
Amina.
Mwalimu ametufundisha vizuri. Kwanza niko na swali. Mwalimu alisema anaitwa nani?